Migiro, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya, ndugu wana CCM wenzangu na wananchi wa Temeke, CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mgombea, karibu sana Dar es Salaam. Karibu sana Dar es Salaam. Dar es Salaam sisi tumefanya kampeni nyumba kwa nyumba, chocho kwa chocho, hatua kwa hatua, kuhakikisha tarehe 29 kura za Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge wote wa CCM na madiwani zinajaa. Lakini nikupongeze sana Mheshimiwa mgombea, umefanya mikutano karibia Tanzania nzima. Sisi wananchi wa Kigamboni tumekuwa tukifuatilia na tumehamasika sana namna watu wanavyokuitikia na wanasema Oktoba tunatiki. Ndugu mgombea, wilaya ya Kigamboni ni moja ya wilaya changa katika mji wetu wa Dar es Salaam, lakini toka umeingia 22 25 wilaya ya Kigamboni imefanikiwa kupata takribani bilioni 38 hela za utekelezaji wa miradi na uwezeshaji wa kiuchumi. Katika hizo fedha bilioni 38 zimeenda katika miundombinu ya nishati na madini. Tunakushukuru sana mama, kwa sababu umewezesha ujenzi wa kituo kipya cha uzalishaji wa umeme ambacho kimeongezeka kutoka 60% mpaka 95%. Hivyo tuweza kupata umeme wa uhakika Kigamboni. CCM oye! Pamoja na hayo, umetujengea miundombinu ya barabara. Ndugu mgombea, usione nimekaa kimya, machozi kidogo yalikuwa yanataka kunitoka kwa sababu umetengeneza historia katika wilaya ya Kigamboni kwa kuchanja zile mbuga za Kibada, Mwasonga, Tundu Songani mpaka Kimbiji kwa kiwango cha lami kilomita 41.5. Tunakushukuru sana mama. Ndugu mgombea, changamoto za Kigamboni nyingi umeshazizungumzia, lakini kwa vile nagombea na tuko katika harakati za kuomba kura, naomba niziseme, maana najua kuna zingine baadhi unazifahamu na utaweza kuzizungumzia. Wana Kigamboni leo hii wanatamani kusikia kivuko cha daraja la Mwalimu Nyerere, tozo mama kama zikifutwa watalala barabarani na watagalagala na kuhakikisha kura zinajaa. Sambamba na hilo, mheshimiwa ndugu mgombea, tumepata changamoto ya kivuko vyetu vya MV Kigamboni na MV Kigamboni na MV Kigongo. Vyote vimekuwa vimeenda kwenye matengenezo kwa muda mrefu wa muda miaka miwili. Tunaomba tu msukumo wako utakapofika ofisini, kwa imani ya Watanzania utusaidie kusukuma ili kupunguza adha ya kisiwa ya kivuko chetu cha Kigamboni. Lakini ndugu mgombea, tunaelewa tunayo migogoro mikubwa miwili ya ardhi. Hii iko mezani kwako. Mmoja uko katika ngazi ya Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Ulinzi katika kata yetu ya Kimbiji, mtaa wa Kijaka, ni kati ya jumuiya jamii, jeshi letu la wananchi. Lakini tunaomba sana mheshimiwa ndugu mgombea, ukapate utakapokuwa umekaa ofisini utume timu yako ikafanya utathmini wa kina, kwa sababu ule mgogoro umekuwa muda mrefu na unaumiza wananchi pale. Tunakuomba mama, wewe ni mama mwenye huruma. Ndugu mgombea, la mwisho lakini sio kwa umuhimu, nipende sana kukushukuru na kuomba utusaidie. Changamoto kubwa kubwa Kigamboni ni barabara. Changamoto kubwa Kigamboni ni barabara. Changamoto kubwa Kigamboni ni barabara. Naomba mama, kwa huruma yako, vipo vilivyoainisha kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vingine hivi utakavyokaa kama mzazi utufikirie wana Kigamboni katika miundombinu ya barabara. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, na waombeni, waratibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wametufundisha kwamba inapofika tarehe 29 tukaguane kwenye kidole maringo. Kidole maringo ni hiki hapa. Kila mtu akamkague mwenzake kuhakikisha ameshiriki katika hatua ya kumjazia kula Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu mgombea, mimi nakuhakikishia kazi ulizozifanya Tanzania hazina mfano. Wananchi hawa wana imani kubwa na wewe, kwanza ukiwa ni rais mwanamke peke yako ambaye umefanya mambo makubwa namna ambavyo hawakuweza kutegemea. Mheshimiwa mgombea, tunakuombea afya, uhai na watu, tunakuombea watu wote ambao wenye husda wakae kukalia mbali kabisa, ili ukaendelee kuongoza Tanzania kwa miaka mitano. Mitano Samia! Wangapi wanasema Samia mitano tena? Nyosha vidole juu. Sanga! Wangapi wanasema Sanga vidole juu miaka mitano? Madiwani wote wa CCM Kigamboni oye! Kazi na utu.
Naomba nimkaribishe.